Nipo hapa kukuelekeza njia mwanzo mpaka mwisho jinsi gani unaweza ukasimamisha hii setting ya video kujiplay zenyewe bila wewe mwenyewe kuziruhusu, na ikakusaidia kusave MB zako. Kama ulikuwa una MB 70, ulikuwa na MB 50, una uwezo wa kutumia Facebook yako kwa muda mrefu bila kukata MB zako. So tunaweza tukaanza njia moja baada ya nyingine jinsi gani unaweza ukastop hii autoplay videos katika Facebook yako. So tunaweza tukaanza. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe na faili la Facebook ambalo ni OG. Achana na hili ambalo naweza nikaligusa hapa, ili light. Hii ni Facebook Lite. Sasa tunaweza tukaenda kwenye Facebook ambayo ni original file ya Facebook. Unabonyeza menu na then Facebook file ambalo ni OG la Facebook ni hili hapa ambalo limeandikwa Facebook kabisa. Hili ndio OG Facebook file. Kwa hiyo unabonyeza hili Facebook file, linapatikana Play Store. Then baada ya kuwa umeingia katika Facebook yako, katika upande wa kulia kuna vidoti vitatu hivi, vimstari vitatu ambavyo vipo hapa ambavyo vinawakilisha kwenda kwenye option. Utavibonyeza hivi juu hapa. Baada ya kuwa tayari umeshavibonyeza, utashuka chini sehemu ambayo imeandikwa setting and privacy, kama tunavyoweza kuiona ni hii hapa, setting and privacy. Utabonyeza hapo. Baada ya kuwa tayari umebonyeza setting and privacy, utakuja sehemu ambayo imeandikwa setting, ambayo ni profile yako ya setting. Baada ya kuwa tayari umeshaingia hapo katika profile yako ya setting, utashuka chini, utaenda sehemu ambayo imeandikwa media. Utaibonyeza hii sehemu ambayo imeandikwa media, na moja kwa moja utakuwa tayari umeingia ndani katika uwanja wa media. Baada ya kuingia katika uwanja wa media, utashuka na utaona option mbalimbali, na wewe utakuja kwenye lengo lako ambalo limekuleta katika upande huu wa media. Utakuja hapa sehemu ambayo imeandikwa never autoplay video. Unaona kama hapa kuna hii hole hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapa never autoplay video ukaweka kitiki hapo, utakuwa tayari umesha stop video zako kujicheza zenyewe, na hii itakusaidia pale ambapo utakuwa umeingia katika homepage yako na kuanza kuona video zinacheza zenyewe bila wewe mwenyewe kuziruhusu, au utakapokuwa umeingia katika icon ya video, video zikaanza kuplay zenyewe bila wewe mwenyewe kuziruhusu. Hii inakulia MB zako kwa wakati ambao wewe mwenyewe haukuhitaji MB zako ziende nyingi. So hapo utakuwa tayari umesha play hiyo setting na tayari unaweza ukatoka na ukaenda kustream Facebook yako bila shida yoyote, bila videos kujiplay zenyewe. Unaweza ukaja kabisa homepage ya akaunti yako ya Facebook na ukaendelea kuenjoy kuona kila ambacho unakitaka ukione. So haya ni maujanja ambayo yanapatikana hapa katika Big Talent TZ. Mpenzi mtazamaji wangu, usiache kuendelea kushare hii video, usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii, ili uendelee kupata vitu mbalimbali kutoka katika channel yako pendwa ya Big Talent TZ. Mpaka wakati mwingine tena, chao.